Akaniambia hiyo kitu ni tamu bila CD.
Cindy, don't trust anyone if it comes to that point.
Alitwanga free.
Usitrust mtu yoyote.
Alitwanga, yani alitwanga free.
Ah,
Hey, mano painful.
I wish I knew Molly.
But yeye vile anaongea, yeye anasema anataka anapenda Cindy lakini anataka Cindy amwongeleshe outside the tent. Hivyo ndio anasema.
Don, usinijaribu. Don't try me. Don't try me. Unasema unanitumia kama content. Eh,
hiyo ndio kitu ya uchungu. Ni ya kuambia Nyeko hata kama
unalala hadi na
Lakini hiyo
anakuambia
hiyo kukutumia kama content wewe Cindy ni venye wewe sikiangi maneno.
ati anapenda Cindy.
Si mimi mwenyewe mimi mkianza hii relationship nilikukataza. Hii relationship mkianza si
Don analala na mimi. Don, nilikukujia airport. Nilikukujia Jomo Kenyatta airport.
Don, umefanya vibaya.
Hii relationship si nilikataa Cindy. Mara ya kwanza hata wale walinisikia walisema venye nilikukataza. Nikakwambia hii ni content. Si nilikwambia, saa hii umeamini ilikuwa content.
Cindy sasa vile anakufanyia hivyo sasa, pigia tu mama yake umwambie kenye amefanya online. Pigia tu mama yake umwambie kenye amekufanyia.
Hii sasa imekuwa content. Na uliweka akili mpaka hata siruari ulifungulia Davana. Huyo ungepeleka ile hata ile ya kunguni ile ya Soweto. Kunguni iende muume huko kwa lodging za Soweto, unapeleka yeye mpaka Davana.
Ang'e biro bang'e nyakwar.
True.
Lakini ungejua, ungenisikia, nilikuwarn for the first time mpaka ukanisema na Kijaluo, mimi naharibu hii kitu. Na kwari wewe unaharibu hii kitu. Sasa hii unalia kwa nini? Nilikuadvise mbele ya mabeste zako wengi hapa TikTok. Nikaambia Cindy, wachana na hii story. Ukikaribu hata unimeze.
Cindy shared with me, Don, nataka kubuy gari. Akani explainia kenye anataka. Nikamwambia, listen babe. Hiyo time nilikuwa namuita babe. Saa hizi si babe, ni ex. It's the truth, it is what it is. Alikuwa babe. Babe, kama unataka kubuy gari, then if this is the model that you want, I shared models za gari, tuka discuss according to whatever she's having, where do you need support, tukaongea mali safi, tuliongea, tuka agree. Tukasema the first project that we are doing is to ensure that Cindy anapata nini? Gari. Listen, ladies and gentlemen, the 1.9 people in this life. Cindy told me that Don, keep this secret away from TikTokers. Kwa sababu gani? TikTokers wakijua nimebuy gari itakuwa na issue. Don't expose this. Na ilikuwa secret, nikanyamazia. Nikasema babe, you trust me, siwezi share. Hata brother yako Evans siwezi mwambia. Na sikumwambia Evans. Kuna day ingine tulikuwa kwa Okoth Jarapogi na Evans na tulikuwa na Cindy. Cindy accused me that I'm discussing kubuy gari kwake na Evans, of which I didn't. Those were accusations. Nikamwambia babe, mimi siwezi discuss hiyo story. Relax tu, time itafika. Ilifika time tuka agree the truth. And I want to tell you why Cindy is saying, and I want to tell you why Cindy is saying that nimemcon money pesa. Sawa sawa, that's why I brought that issue. Now Cindy tukaenda Mombasa kubuy gari. And I know the model and everything about that car. Of which saa zingine in one way or the other unaweza shtuka Cindy ajui vitu zingine. I'm the one who went there. I called Mombasa team. I asked around and I got the right man mwenye atatupea hii gari bila kutucon. I want to tell you Malisafi, that same very day wewe ulibuy gari na ulitangaza hapa. It is not very easy mtu arudi na number plate ya gari hiyo hiyo siku.
Aha.
Si ndio?
Eh,
It's not easy.
Water wanataka nini?
Mimi niliensure that number plate imetoka the same same day, everything imefanywa that same same day.
Na baba tujafungua.
Now, ladies and gentlemen, listen to me, the side of my story where the conning of the money is coming from. Niliongea na Cindy, nikamwambia me I'll do everything. But wewe sasa, I was only joking. Nikasema wewe sasa utanifanyia nini? I'm going to struggle to ensure no one cons you, you get your right things. Akaniambia Don, unajua wewe nataka kukubuyia gari. Nikamwambia gari ni kubwa babe, wacha kwanza. Wacha kwa story ya gari kwanza. Just sema tu kitu yenye inawezekana. At the end of the day tuliagree That because it was a big money being spent on a car, mimi pia nisupportiwe kama babe. Malisafi, winja maber. Mimi pia nisupportiwe kama babe. And Cindy said that, babe, I'll give you something to support you whatever you want to do. Malisafi, unasikia? I want to support you to do whatever you want to do. I didn't say ni nini nataka kufanya mimi. But I said kama kuna support, which support can you offer me so that I be ready? I be ready nijue ni project gani naenda kufanya. Ikapata kama Malisafi ndio nimebuy instruments. Nimebuy drum set, nimebuy keyboard, nilisha buy zote, nikabuy speakers, niko nazo kwa nyumba. If you want I can show you. I have them here. Costing big money nilikuwa nayo. But I was still lacking some few things of which I shared with Cindy. Nilimwambia, you know, number one, I want to change viti zangu za nyumba. Malisafi, winja maber kanyo. Nataka kuchange viti zangu za nyumba. Nataka kuchange some few things kwa nyumba yangu. Nataka ku buy another laptop because laptop yangu nishakaa nayo sana. Me, I can't survive without laptop because I'm a graphic designer. Malisafi, you know when I say that. Wewe unajua venye nimefanyia kazi kwa timu yako with my hiyo nini ya graphics and all that. I make posters, I design pages, natengeneza Facebook account, TikTok accounts, fixing PayPal accounts zenye zimekuwa na issues and people knows here na wamenipea pesa yao willingly na nikawafanyia. So I could not survive without laptop. Nikamwambia I need some serious laptop. Why was I bringing all this story that day? Because Cindy said that I want to do what? To support you do your things as well. As mimi pia umenisupport, tukafika hapa nikabuy gari. Iwinja Malisafi nyaka kanyo. Now, Cindy promised that how much do you want? Akaniuliza, akamwambia, hey, hiyo ndio swali lingine. Malisafi, the only bad thing, this thing was not recorded because we were talking on a basis of nyako gi wuoyi moherore. Iwinja, watu wanapendana pamoja, wanaongea tu, they joke, they baby hawa, mi nataka hii, mi nataka hii, tunadudre, baby aki wewe, eh? Sasa hiyo ni kusema, yeye pia anasema, baby hawa, unajua mimi naweza kubuyia gari.
Baby hawa, and then
Baby wewe haki uoshe. Unajua those are things watu wanafanya kwa life. Nikasema, this is Malisafi, wewe unaweza kataa mtu kama anataka kusupport?
Mimi siwezi kataa.
Huwezi kataa. I accepted as Don Gray that kama unataka kunisupport ni support. Akaniambia, babe, I'm going to give you out of that money, ikibaki ufanye hii kazi mzuri, tubaki na pesa mzuri, because I knew everything yenye ilikuwa kwa account, the exact amount that was in the account. Akasema ukifinya hii gari ikuwe na pesa mzuri, mtu asikutukon tupate kila kitu, I'm going to give you 250,000. Malisafi, winja nyaka kanyo. 250K. Nikasema, are you serious? Like, I mean it, you know I don't lie. And if you want to confirm this, thank God. Cindy, today in your life, I have the recordings already in my phone. I'm downloading them, I'm putting them together for you. Tunaenda kukutana mahali place ingine. I have those records. Ukisema leo kama nilicall Malisafi, Malisafi alinicall akaniuliza kama nimeshikwa kwa kweli. And I said that maybe probably you don't want to let me go. That's why unanifanyia hivi. And nikasema, but then tulikuwa tumeenda gari, I mentioned that ndio tulikuwa tumemake hii agreement. Ukaambia, ukasema aje, I have the recording hapo hivyo, niko nayo kwa simu, I can even play. Ukasema, hiyo days nilikupea 50,000. I want you to be accountable that that day you gave me 50,000. Na ulileta hiyo 50,000 because you said that right, and I have it in record. We are going to talk. And what is the reason of you wanted to give me 50,000 that day? Would account for that. The reason for this, Malisafi, that this money was being given to me, tukapromisiana, is because of the things that I did, and Cindy was very amazing, akafurahi. I drove the car ya Cindy from Mombasa to Nairobi. Awuok gi gari Mombasa, nikatoka na gari Mombasa hadi Nairobi, nikidrive Don Gray. Tukafika Nairobi, tulikuwa na some little issue kidogo, tukagwarana kidogo tena, tukakuwa hatupatani. Nikakuja wapi? Kisumu, nikaacha Cindy na gari Nairobi. Cindy wakanifuata. Hiyo ndio time tulikuwa Malisafi hiyo ukinichamba ndio tulikuwa tunatengeneza anniversary ya Baba Mona. Tukakuja kwa Baba Mona anniversary.
Na Cindy?
Yes.
Yeah, I remember.
Nikakuja mbele yake. Mimi nilikuja na flight, akakuja na gari. Nyamaza, tulia. Tukafanya vitu zetu Kisumu, tukakuwa friends.
Na alikuwa kwa live, everybody muliona hiyo live, akasema Don Gray amenikaribisha vizuri, tumekula vizuri na people were happy. Happy.